Kuna watu sasa wanasifiwa kwa kufanya mageuzi kwenye soka, ila wako ambao wameweka alama ambazo mpaka sasa hazijafutika. Yupo Pele, Maradona na wengineo wengi, lakini historia hii ya soka ya kizazi cha sasa haiwezi kumsahau Ronaldinho Gaucho. Huyu walikuwa wanamuita Mindinho, ni kutokana na meno yake kutoka nje. Wengine walikuwa wanamuita mchawi wa soka, mwenye miguu ya ajabu na mtume wa mwisho wa soka. Yaani kama wachezaji wangekuwa wanajiita manabii, basi huyu ndo alikuwa nabii wa mwisho wa soka. Nataka leo tupite kwenye historia yake kidogo. Baada ya kuzaliwa, wazazi wake walimpa jino Ronaldo de Aziz Moreira. Katika harakati zake za kucheza soka, dogo akakuta jina la Ronaldo ni jina linalotumika na watu wengi. Basi ikambidi atumie utaratibu uliotumika ili kutofautisha Ronaldo mmoja na Ronaldo mwingine ambao ulikuwa maarufu pale Brazil kwa kutumia majina ya utani. Utaratibu huo ni kuongeza viambishi fulani katika jina ambalo vitaendana na mtajwa. Ronaldo mkubwa ataitwa Ronaldao na Ronaldo mdogo ataitwa Ronaldinho. Lakini pia usisahau kuwa hata hao Ronaldo wakubwa kwa wadogo walikuwa wengi, hivyo yeye akaitwa Ronaldinho Gaucho, yaani Ronaldinho mdogo kutoka Rio Grande do Sul. Hivi ndivyo kijana Ronaldo akajipatia jina Ronaldinho Gaucho. Wavivu na wasio na muda wa kupoteza wakamuita Ronaldinho au Gaucho. Kwao ilikuwa kazi ngumu kuyataja yote mawili kwa wakati mmoja. Unaweza pia ukamuita Dinho, utakuwa sahihi ila kupunguza uvivu. Ardhi ya kitongoji cha Porto Alegre kilichopo katika jiji la Rio Grande do Sul ndiyo chimbuko la nyota huyu, bingwa wa matabasamu. Muda wote Gaucho huwa anatabasamu hata ukimchezea faul mbaya kiasi gani. Alizaliwa Machi 21 mwaka 1980. Kama mtoto wa kawaida anapozaliwa sharti aliye, basi inawezekana jamaa kwake hali ilikuwa tofauti na alitabasamu badala yake. Binafsi sijawahi kumuona hana tabasamu usoni, iwe anapewa tuzo ya mchezaji bora au anaonyeshwa kadi nyekundu, amefunga goli au kuchezewa rafu, yeye anatabasamu tu. Anaweza kukupiga chenga moja ya dharau sana, akakupiga tobo, anatoa pasi alafu anageuka kukuangalia akiwa bado anatabasamu usoni. Inawezekana fundi huyu hakudumu sana katika viwanja maarufu vya soka, lakini kwa kipindi kifupi hicho alichocheza ameacha alama ambayo haitakaa isaulike vizazi na vizazi. Alama ya ndui ni ndogo tu, lakini haifutiki. Ni kama alama aliyoacha Ronaldinho pale PSG na kisa pale Barcelona. Samaki ajikunje angali mdogo. Ronaldinho alianza kucheza soka angali kinda wa miaka 8 tu. Brazil na soka ni kama Tandale na vigodoro. Kuna kiwanja cha mpira kila baada ya nyumba kadha. Huko kuna watu wanaocheza mpira bana. Lakini Ronaldo mdogo alionyesha kuwa mwiba kati ya hao wote. Moja kati ya tukio ambalo halitowahi kusahaulika ni pale timu ya mtaani aliyochezea Gaucho ilifanikiwa kuifunga timu pinzani magoli 23-0, huku magoli 23 yote yakifungwa na Ronaldinho Gaucho pekee. Nani angemlaumu kocha wa Gremio kwa kumsajili mchezaji wa kiwango hicho? Naye anajua angemwacha mtaani ingekuwa dhambi ya mpira. Dhambi nyingine ni pale alipohitajika na PSG ya Ufaransa, yeye angembania. Hakuwa tayari kuifanya hiyo dhambi. Safari ya Ronaldinho Gaucho haikuishia PSG, iliendelea mpaka Barcelona ambapo aling'ara sana. Akiwa Barcelona, Gaucho alifanikiwa kushinda taji la La Liga mfululizo, ligi ya mabingwa Ulaya na pia kubeba tuzo ya mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or.
Kisha akaelekea zake AC Milan ya Italia kabla hajarudi nyumbani kwao Brazil kuhitimisha safari ya soka la ushindani na klabu za Flamengo na Atletico Mineiro. Ukiacha uwezo wake wa kupiga chenga na kasi ya ajabu uwanjani, ufundi wake wa kuandaa mabeki na walinda mlango wa timu pinzani pamoja na uwezo wa kuwakera wapinzani kwa mbinu zake za maudhi, huku akiacha furaha machoni kwa watazamaji. Ukiacha historia aliyoiacha ya kuwa miongoni mwa wachezaji wachache wa Barcelona waliowahi kupewa heshima ya stand ovation na mashabiki wa Real Madrid kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu katika mechi iliyozikutanisha timu hizo maarufu kama El Clasico, Ronaldinho anakumbukwa na ulimwengu wa soka kwa namna aliyosaidia kumfanya mfalme wa kandanda la sasa, ambaye naye muda wake unaisha, Lionel Messi, awe hivyo alivyo leo. Ni kweli kwamba Messi ana kipaji kikubwa cha soka. Hakuhitaji sana msaada wa mtu mwingine ili awe pale alipo. Lakini hakuna kitu kigumu kama kucheza katika timu kubwa tena iliyojaa wachezaji wenye majina makubwa duniani kama ilivyokuwa Barcelona kipindi hicho, huku wewe ukiwa kinda. Kitu hicho kilimshinda Neymar kucheza chini ya kivuli cha Messi na Suarez. Ronaldinho alimsaidia Messi wa miaka 17 kupita kipindi hicho. Huyo ndiyo Ronaldinho Gaucho, mwite mchawi wa soka, nabii wa kandanda, hata mtume wa mwisho wa mpira, au jina lolote ambalo litamtofautisha na binadamu yoyote kwa kawaida katika soka, kwani Gaucho mwenyewe hakuwa wa kawaida. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na Millard Ayo, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, jina ni moja tu, Millard Ayo.